Wanasema miongoni mwa kuwa romantic ni husnul istimaa. Husnul istimaa, kuwa na muda wa kumsikiliza mkeo hata kama anayozungumza ni mambo ya kiupuuzi. Wanasema mwanamume kwa siku nzima masaa 24 katika ilmu nafsi, wanasema mwanamume huzungumza maneno 6,000. Mwanamume masaa 24, hisabu vile vilma, wasema mara nyingi aghlabia ni 6,000, kupungua kidogo, kuzidi, yategemea na mazungumzo yenyewe. Mwanamke kwa masaa 24 huzungumza vilma 24,000, na katika vilma vyote hivi alivyovizungumza, thuluthi mbili vyote mara nyingi ni maneno ya kiupuuzi upuuzi vyote. Lakini pamoja na kuwa ni vya kiupuuzi, tenga wakati wa kuketi umsikilize huo upuuzi wake huo. Yaani wewe umeketi iwakueleza mambo namna nazi zilivyopanda sokoni, iwakueleza namna ambavyo wakati akipika pilau ile dawa ya ile chumvi wakati mwingine husahau ikazidi, chumvi imezidi, wewe akutatiza nini? Chumvi imezidi, wewe akuhusu nini? Wakati jiko ni lake. Iwakueleza ya kuwa alipokwenda pale kununua nyama aliona paka akipita, paka kama amepita, sasa shida yake nini? Lakini pamoja na kuwa ni maneno ya kipuuzi, miongoni mwa mtu kuwa romantic, msikize. Na sifa nyingine mbalimbali wamesema miongoni mwayo kuwa ni mtu wa atadhhiya, kujitolea. Mshirikishe katika mambo yako, na jambo ambalo umelifanya mpaka ukafaulu, muonyeshe ya kuwa nisingelifaulu lau si wewe. Hizi zote ndugu zangu na mengine mengi ambayo hatukuyataja, utaziona kuwa ni vitu vidogo, lakini ndiyo vitu vinavyoifanya nyumba mara nyingi kabakia. Sasa ndugu zangu, tatizo letu sisi ni moja. Mtu akifikiria mambo ya romantic nini, watu hufikiria ni mpaka uende ukaangalia sinema za wazungu. Maanake sisi tuna itikadi kuwa wazungu ndio ambao wajua mambo, wana romantic, waangalie sinema zao zile, ndio ambao ni wazuri kuwa handle wake zao. Kumbe ndugu zangu, zile ni acting. Lau tarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamuona Mtume ndiye romantic kuliko watu wote. Kila mume ambaye yuwajifanya yeye ni romantic, basi hamshindi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Soma historia ya Mtume. Nilikuwa nikiangalia takriban, ukiangalia ile Mtume alivyokuwa akitangamana wake zake, takriban kuna vifungu 18, 19 ambavyo vyote ni ile romantic ya Mtume akiwachukua wakeze. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akijua kuchunga hisia za wakeze. Miongoni mwa ile romantic ya Mtume, Mtume alikuwa akijua kuzichunga zile hisia za mke wake. Na ziko hadithi ambazo leo twazitoa, utaona vipi Mtume alikuwa akichunga hisia za wake zake. Mtume alikuwa akichunga mpaka wivu wa mkewe. Sisi mke akiwa na wivu, wewe wakereka na utaingiwa na dhiki, wakati wivu ule wa mke alionao ni dalili ya kuwa yukupenda. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika romantiki aliyokuwa nayo, hata mke akifanya wivu, Mtume ule wivu wa mkewe alikuwa akiuheshimu.